Mimi ninaweza kuambia vijana ambacho naweza kuwasihi kwamba katika eneo la mahusiano, mimi nilishawahi kuolewa miaka 10. Niliishi kwenye ndoa miaka 10 kasoro miezi 2. Nitaka kidogo yani kilichofanya niweze kutoka huko. Kwa kweli nilikurupuka. Na nataka niwaambie kwamba vijana kwenye eneo zima la ndoa usiwe na haraka. Namba 1, uwe mtulivu. Ukiwa mtulivu utapata hekima na usahihi wa kumpata aliye mapenzi ya Mungu. Ukikurupuka ukakosa utulivu, hautaweza kumuuliza Mungu kwamba hapa inakuwaje. Na watu wengi sana tunakimbia makosa yetu. Ukishajua unakosa, usianze kukimbia kosa, bali baki kwenye lile kosa, sahihisha lile kosa and then nenda mbele. Lakini tulio wengi tukijua hapa panawaka moto, unaukimbia huu moto bado haujauzima, unaenda kuangukia kwenye moto mwingine bado hujauzima. Mimi naomba nitoe kidogo ka story ka kwangu. Mara nyingi huwa sipendi kuficha historia ya maisha yangu kwa sababu najua kuna vijana wanapita kwenye maumivu hayo, au wamama, hata wakaka pia. Mimi nilipoteza wazazi wangu mapema sana. Kwa hiyo nikaingia kwenye kazi za house girl. Nimefanya kazi kipindi hicho, mshahara shilingi 3,500. Sikuwahi kulipwa, lakini nilikuwa nimeokoka na nilikuwa mtoto wa mzee kanisa. Babangu alikuwa na mamangu wameokoka, namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nilitoka kijijini nikiwa namfahamu Yesu Kristo kama ni nani, lakini nilikuwa nikijua wokovu wa Dar es Salaam ni kama wokovu wa kijijini. Unajua mtu wa kijijini akisema nimeokoka, I am a Christian, ni kweli anamaanisha. Na akisema naomba, ni kweli, yani unamuona Mungu live. Kwa hiyo nilipokuja Dar es Salaam nilikuwa nafanya kazi. Nilifanya kazi kwenye mshahara 3,500. Mshahara wangu sikuwahi kupewa kwa muda wa miaka 3. Lakini sikukata tamaa. Ninachomshukuru Mungu, binti wangu nilikuwa sina tamaa. Baadaye nikaenda kuanza kufanya kazi kwa mtu ambaye ameokoka. Yani si nisemeje. Ila Mungu ni mwema. Niliona kila rangi. Mshahara ilikuwa shilingi 10,000. Nadhani nilifanya kazi kwa muda wa miaka 6, sikuwahi kupewa hata shilingi 100. Kwa hiyo kilinifanya mimi nikatamani kwamba hata mwanaume alipokuja sikuwa na ile ya kusema nikae sasa nimuulize Mungu kama sasa. Lazima niseme ukweli ili mtu ajifunze huko anakopita. Anayetamani kusema natamani niolewe, natamani na mimi niwe kama fulani. Hapana. Ndoa haikogi hivyo. Ndoa si pambo kwamba utanunua ili ua utaliweka hapa litapendeza. Ndoa ni kitu ambacho ni taasisi ambayo Mungu mwenyewe ameiweka. Ukibugi mara moja, kuja kuitengeneza kwake ni ngumu sana. Kwa hiyo na mimi nilivyoona vile nikasema bora nikipata huyu kijana. Nilipata kijana wa kilokole kabisa wa kanisani, ambaye mamake na babake ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo nikajua yes, nimemaliza. Na unavyojuaga wasichana, ukimkuta mwanaume ana maisha yake, ana gari, ana nyumba, kiukweli maisha yalikuwa mazuri na kwa kuna pesa. Kwa hiyo nikasema kutoka kwenye house girl nimemaliza. Kwa hiyo nikaingia kwenye ndoa ndani ya miezi 3. Unajua TAGC hatunaga ile kusema mkae mtoke. Hakuna out kama sasa hivi kwamba naweza nikasema mwanaume anayekuja sasa nitoke naye nimjue, hiyo haiko. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 ni uchumba, ni pete na ndoa juu kwa juu. Kiukweli nilikuwa napenda sana ndoa. Mpaka sasa wanasema napenda ndoa. Niliteseka kipindi mwanaume amejua tayari nina ujauzito, kwa sababu nilijitunza kipindi hicho, nilikuwa msichana mwaminifu sana. Niliolewa nikiwa binti mkamilifu, nikisema unanielewa. Kwa hiyo nilikaa kwa muda wa miezi 9, wakati najifungua tayari, yani wakati nafika miezi 9 ya ndoa nina mtoto. Ila katika hiyo miezi 9 hakuna rangi sikuona. Lakini namshukuru Mungu, katika hiyo miezi 9 hakuna siku niliinua mguu wangu nikaenda hata kwa wale ambao walikuwa mabosi zangu ambao ni walezi sasa wakati huo, kwa sababu sina wazazi. Sikuwahi kuinua mguu wangu kwamba niende nikaseme, kwa sababu nilikuwa nasema hii aibu, huyu akiaibika ni mimi.
Umetupeleka haraka kidogo, umetupeleka haraka kweli kweli. Hizo vitu gani ulikuwa unaviona? Tushirikishe, pengine inawezekana kuna wakati huu kuna mtu anakutazama ni hayo hayo ambayo anayaona, alafu ndo tuelekee huko.
Asante. Mara ya kwanza alikuwa akinipiga. Mimi nimepigwa sana. Hapa nilipo na meno machache sana. Alikuwa akipiga, kwa hiyo mimi nilikuwa nahisi ni kwa sababu unajua ile Tunafundishwa tukiwa mabinti kwamba si vumilia, sio vizuri, kitu kidogo unaenda kwenu. Sasa na mimi kutokana na mazingira ambayo nimepitishwa, kwa sababu kumbuka nimeingia kwenye kazi za ndani nikiwa na miaka 11. Kwa hiyo kutokana na yale mazingira nikaa nasema yumkini labda ndio mapito. Kwa sababu ndo tumeelekezwa hivyo kwamba vumilia. Kwa hiyo nikaa navumilia, napigwa, unatolewa damu, navumilia hivyo hivyo. Lakini nilikuja nikaenda nikashtaki sasa. Ilipofika nina mimba ya miezi 8 kama na wiki 2. Alinipiga sana tumboni. Kiukweli ilikuwa ni hali mbaya kwa sababu mtoto hakucheza kwa muda wa siku 3. Kila ndo nikaona hiki kitu sio kitu cha kawaida. Ikabidi niende sasa kwa upande wa kwao. Na mama yake na babake walikuwa wameokoka vizuri kabisa na tulikuwa tunasali kanisa moja. Lakini nilipoenda sikupata msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo bado kile kitu Yani hawakuchukulia niseme nini?
hawakukusikiliza. Uzito.
Uzito, kwa sababu nilivyorudi nyumbani aliyekuwa mume wangu akaniambia, mimi nakushangaa sana. Unahisi wazazi wangu wanaweza wakachukua nafasi ya kukusikiliza wewe? Kwa hiyo kiukweli kile kitu kilinivunja moyo, nikaweka distance kati yangu mimi na upande wa mwenzangu, wazazi wake tuseme. Kwa hiyo hata nikiwa napigwa nilikuwa sasa naanza kupambana mwenyewe. Mimi nilikuwa ni yule mtu ambaye nina kigugumizi, siwezi kujielezea. Lakini ilinifanya nikaanza kuongea baada ya ile mapito. Kwa sababu ulikuwa ukienda kanisani, ambacho nataka niwasaidie mabinti hapa na vijana pia, kwa sababu hii imekuwa ni tabaka kote kote. Usiumbishwe sana na mtu anayesema labda anasali sana. Ninachotaka kusema matendo. Zingatia sana matendo na mwenendo wake. Kwa sababu mimi waliokuwa mume wangu alikuwa ameacha wokovu kwa muda wa miaka kama 7. Kwa hiyo hiyo ndani ya miezi 3 alirudi kanisani, kwa sababu mimi nilikuwa binti wa kilokole. Unaelewa binti wa kilokole? Nilimwambia mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye hayuko kanisani. Kwa hiyo akatake advantage, akasema kama ni hiki nitarudi wapi? Yes. Kwa mimi mistake ambayo nilifanya ni hiyo. Nikijua kwamba mtu atakaporejea kwenye uso au kwenye madhabahu atakuwa na hofu kama ambayo mimi na feel. Lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo nilipita yale mateso, lakini ilipofika nimejifungua tayari ndio nikaanza sasa kuona sasa zile tabia.
Ulijifungua salama na mtoto alikuwa salama.
Kabisa. Na ni mtoto wangu ana miaka 13, yuko form 2. Nilipojifungua mtoto nina siku 5. Hiki naomba niwasaidie mabinti. Sitamani kukificha, sijui ndugu mtangazaji nikiwekeje. Mimi ndo nilianza na ambacho mpaka kikanifanya nikatoka kwenye ndoa, si kwa sababu ya kipigo, si kwa sababu nilikuwa sipewi pesa ya matumizi, no. Yani hapana. Kilichonifanya nikatoka kwenye nje ya ndoa mtoto akiwa na siku 5. Jamani, 5 days sio miaka 5 wala miezi 5. Siku 5. Mume wangu aliniambia ninataka niingize. Sasa mimi akili yangu nikaa najua labda anataka kutumia mpira, samani kwa lugha hii, lakini siwezi kuwaficha, lazima tuongee vitu wazi. Akili yangu mimi kwa sababu nilikuwa najua ni mtu ambaye mimi naona ameokoka. Lakini anaposema anataka kuingia, akaniambia, mimi nikajua anataka kuvaa mpira kwa sababu bado natoka damu zile za uzazi. Katoto kana siku 5, kitovu hakijapona. Nikamwambia sikuelewi kivipi? Nilipigwa hiyo siku, yani ndipo nilipoanza sasa kutoa manini wanasema matatizo yangu sasa ya ndoa sasa kwa washenga hivyo. Lakini si yani nilivyo sasa muuliza kwamba unatakaje, ndio akasema nataka kinyume na maumbile. Kile kitu kwa kweli nilishindwa. Nilipokataa nilipigwa, hakuna rangi ambayo sikuiona. Sikuweza kwenda polisi kwa sababu wazazi wake waliweza kunifanya nini, yani kwa like
kukutuliza
kwamba oh, hili jambo si ukienda polisi. Lakini mara ya kwanza mama alisema hivi, mama yake mzazi, hey, mbona mimi mtoto wangu hana tabia hiyo, hivi anaweza fanya? Kwa hiyo pia nataka niseme wa mama wenye watoto wenu wa kiume, hata mimi pia na mtoto wa kiume, msipende sana umemlea mtoto wako akiwa hivi ukafikiri mpaka atakapofika level hii atakuwa na tabia zile zile. Sio kitu kizuri. Unapopata binti tena ni yatima, kwanza yatima ni baraka nyumbani mwako. Kwa kweli kile kitu kiliniumiza sana, nikamshangaa mama. Kwa hiyo kweli sikuenda polisi, sikuenda popote. Ukiangalia familia wako kidogo wako, yani wako juu. Na mwanaume anakuambia ndani, wewe mimi nikutoa tu nikusaidia. Naelewa hadhi yake kama hizo. Kwa hiyo nikatulia.
Mwaka wa kwanza ukapita, bado mateso yale yale. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kwa kweli nilishindwa kuvumilia. Kwa sababu ukienda kanisani ni ukirudi ni kipigo, unaanzia kule mlangoni na hakuna mtu anayeweza kuamlia. Hakuna mtu anayeweza kuingia. Akiingilia jirani au mpangaji wetu yani anapigwa mwanzo mwisho na yeye. Mwaka wa tatu kwa kweli nilishindwa, nikasema Yesu, ninaomba ukae pembeni. Najua nilikurupuka, najua nilikukosea. Yaani niliamka nikaanza kupigana naye mwenyewe kwa sababu sina mtetezi tena. Kanisani ambako nahisi ni kimbilio, hataki tena. Nikasema hapana, acha nipigane. Kweli nilimtandika. Yaani nilimchapa, lakini bado haikusaidia. Mwaka wa 4 ukaendelea, ukijisahau, ukisema ulale, unakuta anataka kukuingilia. Lakini namshukuru Mungu, pamoja na mapito yote hakuwahi hata kufanikiwa hata siku moja. Ulipofika mwaka wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, bado miezi miwili kufikisha mwaka wa 10, ile hali nikasema imekuwa too much. Kwa sababu nilianza kuumwa vidonda kama like umeungua moto kwenye sehemu ambazo ni nyeti. Nikaenda kwa daktari. Daktari yule alikuwa amenizoea, akaniambia mbona hii kitu inawatokeaga watu wanaofanya kinyume na maumbile? Yaani kitu kinasababishwa na haja kubwa. Kile kitu kiliniwazisha sana. Lakini nikaa nasema ila kweli unajua ile unaanza connect dots kwamba kuna siku aliye kusemaga hivi. Basi na mimi sasa nikaanza kuwa macho. Kwa hiyo nikiwa nimelala najua muda wake ni saa 7 ndo anapenda kusumbua, kwa sababu muda mwingi alikuwa anakuambia umgeuzie makalio. Jamani mabinti na vijana, naomba mnisikilize kwa makini sana. Mimi mpaka nilienda kwa daktari nikajua labda nina shida ya mdomo, kwamba nanuka mdomo. Akawa anasema kwamba ugeuke, yani wewe uwe unalala muda mwingi mkono huu. Basi na mimi nikaanza daktari alivyoniambia vile ni kama vile amenifinya nini masikio. Kwa hiyo nikaanza kunotice siku ya siku nikaanza kuona harufu kwenye mapaja, mafuta ya ajabu, yani harufu nyingi za mafuta mbalimbali. Ndio nikaanza na mimi sasa kwamba usingizi wangu silale. Nikaa nalala na visu saa nyingine kwenye mto. Nilifika sehemu mbaya sana. Ndio maana hata nilipofika hapa ni Jehovah Nissi.
Amen.
Ulipofika nifupishe story. Nilipopeleka kwa wazazi wake, nikapeleka kwa wachungaji, nikapeleka kwa wadhamini, akaondoka kanisani. Akasema kwamba hawezi kusali kanisa kwa sababu wachungaji wanataka sadaka. Kwa hiyo nikawa sina mtu tena ambaye anaweza akasema ahendo lile jambo, kwa sababu wachungaji wakasema kama umechoka enda. Kweli mimi nikaona yale maisha siwezi tena. Ikabidi niondoke. Ilikuwa ni mwaka 2018 mwezi wa 7 tarehe 21 siku ya Jumamosi. Niliondoka nikiwa sifuri. Niliondoka na nguo zangu tu na mtoto wangu. Mtoto sikumwacha kwa sababu pia hakuwa na upendo na mtoto wake. Tuliondoka tukaenda kwa bosi wetu, yani bosi wangu mimi, akanihifadhi. Tukakaa pale kwa muda wa miaka 4 bila kulipwa chochote pia na kwenyewe. Sio yule bosi wa kwanza ambaye nilikuwa nimetoka kuolewa, no, huyo alikuwa ni bosi ambaye ameniajiri. Kwa hiyo nikaa naishi pale na mtoto wangu, lakini akasema yeye atakuwa ananilipa mshahara. Lakini muda unavyozidi kwenda, unajua anasemaga mnyonge hana mtetezi. Yule bosi pia alitumia advantage hii kwamba si hana mtu. Kwa hiyo ugali niliokuwa nakula na kitanda nilichokuwa nikilalia ndio ilikuwa mshahara wangu. Kwa kweli katika lile nilivyotoka kwenye lile nilisema hivi, pamoja na moto ninaopitia hapa, silipwi mshahara wowote, sitaondoka mpaka Mungu nimejipata. Yaani nilisema tena kukurupuka sitaki. Nimeolewa kwa kukurupuka, nimetoka kwenye ndoa ile kwa kukurupuka kwa sababu ya zile mateso. Nikasema hapa ni kweli kuna moto lakini sitatoka. Kwa hiyo nikatoka kwenye TAG kabisa. Mimi nilitoka TAG kabisa. Ama kanisa Assemblies nilitoka. Nilitamani nikae kwenye utulivu, nikaenda KKT. Pale Ubungo Msewe kwa mchungaji Leonard Kipingu. Hata siku mkienda kuuliza atawaambieni Naomi ni nani. Ndio nilianza kumtafuta sasa yule Mungu wa kweli, kwa sababu mimi sikuwa nataka tena mambo ya mchungaji. Nilikuwa nimeshajeruhika mimi na wachungaji. Sitamsahau baba wangu mmoja wa kiroho anaitwa Pastor Calbots. Kipindi hicho nina matatizo, alikuwa hajawahi kuniacha. Japo alikuwa hana kitu cha kusema shika, ila alikuwa ananiambia pita hivi, nenda hivi, usimwache Yesu. Yule kwa kweli sitaacha kumtaja.
Nikaenda KKKT na huyo bosi wangu akawa anatamani nisali KKKT hata kila makanisa ya kiroho. Kwa mimi nikasema Mungu, wao wataenda, wanasema wanaenda kwa mazoezi makanisa, lakini mimi nataka nikuabudu Mungu wa kweli, nataka nijipate, yani nijitafute Naomi yule wa kule kijijini ambaye nilikuwa nimekuja na wokovu ule wa moto, ambaye nilikuwa nikiomba, nikiimba, nikifundisha watoto Sunday school, tunamuona malaika huyu mtoto akiwa anafundisha, namtaka yule. Kwa kweli ndio mwaka 2018 nikaanza safari ya kuanza kufunga, lakini nafunga sijui nafunga kitu gani. Ila tu nikiamka naambia tufunga. Nikiamka naambia tufunga. Hapo vita sasa kwa bosi wangu pale tunapoishi na mtoto wangu tulipopewa hifadhi ni moto. Nikala kinafunga, nikana itile sauti. Mimi nianza kufunga masaa mawili. Si wala siwezi nikwambia eti nimeanza kufunga si masaa 12, no, masaa mawili. Na nilikuwa mnene, nilikuwa na kilo 150. Kwa sababu ya mwili wa mapepo, yani maroho, hasira, kila kitu. 2018 mwezi wa 9 nikawaita watu ambao nilikuwa nina mahusiano nao. Ninaomba niongee ukweli ili mabinti wajifunze kwamba katika kukurupuka hakuna gajibu. Ila utulivu, katika utulivu kuna maamuzi sahihi. Katika utulivu kuna hekima. Na ukipata hekima lazima utaamua katika utaratibu. Niliwaita mimi tayari hapo Yesu kishanikolea sasa. Niliwaita wale watu wakajua kila mtu anatambulishana huyu shemeji na huyu ni shemeji. Haikuwa hivyo.
Naomi, kile ambacho pengine nitakuwa nakielewa ni kwamba mara baada ya kuwa umeondoka kwa mume wako, ulianzisha mahusiano na watu wengine.
Hapana, nilikuwa na mahusiano wakati nikiwa kwenye ndoa.
Ulikuwa nao tayari?
Yes, kwa sababu nilikuwa natafuta ile faraja.
Aha, Okay.
Yes.
Na alikuwa ni zaidi ya mmoja.
Walikuwa wawili, yes.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo nikaa natafuta ile faraja lakini sikuipata. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 9 mwaka 2018, wakati mimi nimeanza tayari maombi mwezi wa 7 mwaka 2018, nikasema nataka sasa yani niishi ule uaminifu sasa wa kweli kweli. Ambapo kama yule mume wa kwanza alinikuta nikiwa virgin, basi hata sasa natamani niishi yule Yesu. Kweli niliwaita, nikawakalisha, nikawaambia, kila mtu akawa anajua kwamba ninamtambulisha huyu shemeji, huyu shemeji. Nikamwambia jamani, mimi Naomi Leonard leo nimeamua kumvaa Yesu. Hivi vitu vinachekesha lakini haikuwa rahisi. Ila leo kwangu mimi ni ushuhuda na siwezi kunyamaza kusema. Yaani mimi nasemaga mtumishi yote anayeficha historia, ndugu mtangazaji, ana shida.
Kuna shida mahali.
Historia huwa haifichwi, japo inarekebishwa. Unarekebishaje? Unaamua kuendelea kwenda kwenye dimbwi au unatengeneza? Kwa hiyo niliwaita, nikawakalisha, kila mtu aliongea vile alivyoona. Umechanganyikiwa, umekuwa mwehu, umekuwa nini? Kila mtu aliongea, lakini sikujali kwa sababu nilijua natamani nimuone Kristo, nimuone Mungu, wala si mwanadamu tena. Hapo akili ilikuwa imesharuka kwa sababu nishajaribu kujua mara tatu. Lakini sikufanikiwa. Na nilikuwa naenda kujiungisha, sio kama vile vya kukaa chumbani, sio nachukua maji naweka vidonge, no. Naenda pale hostel pale, najiungisha kwenye masemi. Mtu wa semi anashuka, saa nyingine unapigwa vibao, mwingine anakuonea huruma dadu na nini, anakubeba, anakupeleka mahali, anakaa anaongea na wewe. Kwa hiyo nikasema mimi wala sioni shida nikionekana nimechanganyikiwa na mwanadamu. Nilianza safari yangu ya wokovu, haikuwa rahisi. Nataka niseme kwa mabinti na vijana. Haikuwa rahisi, lakini mimi nilifunga moyo. Katika kila jambo zuri, katika kila jambo la baraka, lazima kuna moto. Siwezi nikamwambia tu hapa nilipo ninang'aa, nina nguo navaa vizuri. Mimi nilifika mahali nakosa hata kiatu. Lakini nilijitafuta, namtafuta Mungu. Sikutaka mchungaji, sikutaka kiongozi. Nilitaka Roho Mtakatifu. Yaani nimsikie, anitengeneze. Kweli nilianza kumuona Mungu kwa njia ya ajabu sana. Nilikuwa natoka natembea kutoka Mabibo Hostel, unajua ile campus ya Mabibo Hostel mpaka Msewe ile kule Changanyikeni juu. Nilikuwa natembea kwa mguu. Lakini mimi ile kutembea kwa mguu mimi nilikuwa nafurahi sana kwa sababu achilia na mambo ya mazoezi. Nilikuwa napata muda mzuri wa kushandarize, wa kuomba. Nataka niseme nini? Katika kila baya linalotokea kwenye maisha yako, usilidefine kwa ubaya, bali ligeuze, lifanye kwa baraka. Mimi ninaweza kuambia vijana ambacho naweza kuwasihi kwamba katika eneo la mahusiano, mimi nilishawahi kuolewa miaka 10. Niliishi kwenye ndoa miaka 10 kasoro miezi miwili. Nitaka kidogo yani kilichofanya niweze kutoka huko. Kwa kweli nilikurupuka.
Nataka niwaambie kwamba vijana kwenye eneo zima la ndoa usiwe na haraka. Namba 1, uwe mtulivu. Ukiwa mtulivu utapata hekima na usahihi wa kumpata aliye mapenzi ya Mungu. Ukikurupuka ukakosa utulivu, hautaweza kumuuliza Mungu kwamba hapa inakuwaje. Na watu wengi sana tunakimbia makosa yetu. Ukishajua unakosa, usianze kukimbia kosa, bali baki kwenye lile kosa, sahihisha lile kosa and then nenda mbele. Lakini tulio wengi tukijua hapa panawaka moto, unaukimbia huu moto bado haujauzima, unaenda kuangukia kwenye moto mwingine bado hujauzima. Mimi naomba nitoe kidogo ka story ka kwangu. Mara nyingi huwa sipendi kuficha historia ya maisha yangu kwa sababu najua kuna vijana wanapita kwenye maumivu hayo, au wamama, hata wakaka pia. Mimi nilipoteza wazazi wangu mapema sana. Kwa hiyo nikaingia kwenye kazi za house girl. Nimefanya kazi kipindi hicho, mshahara shilingi 3500. Sikuwahi kulipwa, lakini nilikuwa nimeokoka na nilikuwa mtoto wa mzee kanisa. Babangu alikuwa na mamangu wameokoka, namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nilitoka kijijini nikiwa namfahamu Yesu Kristo kama ni nani, lakini nilikuwa nikijua wokovu wa Dar es Salaam ni kama wokovu wa kijijini. Unajua mtu wa kijijini akisema nimeokoka, I am a Christian, ni kweli anamaanisha. Na akisema naomba, ni kweli, yani unamuona Mungu live. Kwa hiyo nilipokuja Dar es Salaam nilikuwa nafanya kazi. Nilifanya kazi kwenye mshahara 3500. Mshahara wangu sikuwahi kupewa kwa muda wa miaka 3. Lakini sikukata tamaa. Ninachomshukuru Mungu, binti wangu nilikuwa sina tamaa. Baadaye nikaenda kuanza kufanya kazi kwa mtu ambaye ameokoka. Yaani si nisemeje. Ila Mungu ni mwema. Niliona kila rangi. Mshahara ilikuwa shilingi 10,000. Nadhani nilifanya kazi kwa muda wa miaka 6, sikuwahi kupewa hata shilingi 100. Kwa hiyo kilinifanya mimi nikatamani kwamba hata mwanaume alipokuja sikuwa na ile ya kusema nikae sasa nimuulize Mungu kama sasa. Lazima niseme ukweli ili mtu ajifunze huko anakopita. Anayetamani kusema natamani niolewe, natamani na mimi niwe kama fulani. Hapana. Ndoa haikogi hivyo. Ndoa si pambo kwamba utanunua ili ua utaliweka hapa litapendeza. Ndoa ni kitu ambacho ni taasisi ambayo Mungu mwenyewe ameiweka. Ukibugi mara moja, kuja kuitengeneza kwake ni ngumu sana. Kwa hiyo na mimi nilivyoona vile nikasema bora nikipata huyu kijana. Nilipata kijana wa kilokole kabisa wa kanisani, ambaye mamake na babake ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo nikajua yes, nimemaliza. Na unavyojuaga wasichana, ukimkuta mwanaume ana maisha yake, ana gari, ana nyumba, kiukweli maisha yalikuwa mazuri na kwa kuna pesa. Kwa hiyo nikasema kutoka kwenye house girl nimemaliza. Kwa hiyo nikaingia kwenye ndoa ndani ya miezi 3. Unajua TAGC hatunaga ile kusema mkae mtoke. Hakuna out kama sasa hivi kwamba naweza nikasema mwanaume anayekuja sasa nitoke naye nimjue, hiyo haiko. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 ni uchumba, ni pete na ndoa juu kwa juu. Kiukweli nilikuwa napenda sana ndoa. Mpaka sasa wanasema napenda ndoa. Niliteseka kipindi mwanaume amejua tayari nina ujauzito, kwa sababu nilijitunza kipindi hicho, nilikuwa msichana mwaminifu sana. Niliolewa nikiwa binti mkamilifu, nikisema unanielewa. Kwa hiyo nilikaa kwa muda wa miezi 9, wakati najifungua tayari, yani wakati nafika miezi 9 ya ndoa nina mtoto. Ila katika hiyo miezi 9 hakuna rangi sikuona. Lakini namshukuru Mungu, katika hiyo miezi 9 hakuna siku niliinua mguu wangu nikaenda hata kwa wale ambao walikuwa mabosi zangu ambao ni walezi sasa wakati huo, kwa sababu sina wazazi. Sikuwahi kuinua mguu wangu kwamba niende nikaseme, kwa sababu nilikuwa nasema hii aibu, huyu akiaibika ni mimi.
Umetupeleka haraka kidogo, umetupeleka haraka kweli kweli. Hizo vitu gani ulikuwa unaviona? Tushirikishe, pengine inawezekana kuna wakati huu kuna mtu anakutazama ni hayo hayo ambayo anayaona, alafu ndo tuelekee huko.
Asante. Mara ya kwanza alikuwa akinipiga. Mimi nimepigwa sana. Hapa nilipo na meno machache sana. Alikuwa akipiga, kwa hiyo mimi nilikuwa nahisi ni kwa sababu unajua ile tunafundishwa tukiwa mabinti kwamba si vumilia, sio vizuri, kitu kidogo unaenda kwenu. Sasa na mimi kutokana na mazingira ambayo nimepitishwa, kwa sababu kumbuka nimeingia kwenye kazi za ndani nikiwa na miaka 11. Kwa hiyo kutokana na yale mazingira nikaa nasema yumkini labda ndio mapito. Kwa sababu ndo tumeelekezwa hivyo kwamba vumilia. Kwa hiyo nikaa navumilia, napigwa, unatolewa damu, navumilia hivyo hivyo.
Lakini nilikuja nikaenda nikashtaki sasa. Ilipofika nina mimba ya miezi 8 kama na wiki 2, alinipiga sana tumboni. Kiukweli ilikuwa ni hali mbaya kwa sababu mtoto hakucheza kwa muda wa siku 3. Kila ndo nikaona hiki kitu sio kitu cha kawaida. Ikabidi niende sasa kwa upande wa kwao. Na mama yake na babake walikuwa wameokoka vizuri kabisa na tulikuwa tunasali kanisa moja. Lakini nilipoenda sikupata msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo bado kile kitu Yani hawakuchukulia niseme nini?
hawakukusikiliza. Uzito.
Uzito, kwa sababu nilivyorudi nyumbani aliyekuwa mume wangu akaniambia, mimi nakushangaa sana. Unahisi wazazi wangu wanaweza wakachukua nafasi ya kukusikiliza wewe? Kwa hiyo kiukweli kile kitu kilinivunja moyo, nikaweka distance kati yangu mimi na upande wa mwenzangu, wazazi wake tuseme. Kwa hiyo hata nikiwa napigwa nilikuwa sasa naanza kupambana mwenyewe. Mimi nilikuwa ni yule mtu ambaye nina kigugumizi, siwezi kujielezea. Lakini ilinifanya nikaanza kuongea baada ya ile mapito. Kwa sababu ulikuwa ukienda kanisani, ambacho nataka niwasaidie mabinti hapa na vijana pia, kwa sababu hii imekuwa ni tabaka kote kote. Usiumbishwe sana na mtu anayesema labda anasali sana. Ninachotaka kusema matendo. Zingatia sana matendo na mwenendo wake. Kwa sababu mimi waliokuwa mume wangu alikuwa ameacha wokovu kwa muda wa miaka kama 7. Kwa hiyo hiyo ndani ya miezi 3 alirudi kanisani, kwa sababu mimi nilikuwa binti wa kilokole. Unaelewa binti wa kilokole? Nilimwambia mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye hayuko kanisani. Kwa hiyo akatake advantage akasema kama ni hiki nitarudi wapi? Yes. Kwa mimi mistake ambayo nilifanya ni hiyo. Nikijua kwamba mtu atakaporejea kwenye uso au kwenye madhabahu atakuwa na hofu kama ambayo mimi na feel. Lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo nilipita yale mateso, lakini ilipofika nimejifungua tayari ndio nikaanza sasa kuona sasa zile tabia.
Ulijifungua salama na mtoto alikuwa salama.
Kabisa. Na ni mtoto wangu ana miaka 13, yuko form 2. Nilipojifungua mtoto nina siku 5. Hiki naomba niwasaidie mabinti. Sitamani kukificha, sijui ndugu mtangazaji nikiwekeje. Mimi ndo nilianza na ambacho mpaka kikanifanya nikatoka kwenye ndoa, si kwa sababu ya kipigo, si kwa sababu nilikuwa sipewi pesa ya matumizi, no. Yani hapana. Kilichonifanya nikatoka kwenye nje ya ndoa mtoto akiwa na siku 5. Jamani, 5 days sio miaka 5 wala miezi 5. Siku 5. Mume wangu aliniambia ninataka niingize. Sasa mimi akili yangu nikaa najua labda anataka kutumia mpira, samani kwa lugha hii, lakini siwezi kuwaficha, lazima tuongee vitu wazi. Akili yangu mimi kwa sababu nilikuwa najua ni mtu ambaye mimi naona ameokoka. Lakini anaposema anataka kuingia akaniambia, mimi nikajua anataka kuvaa mpira kwa sababu bado natoka damu zile za uzazi. Katoto kana siku 5, kitovu hakijapona. Nikamwambia sikuelewi kivipi? Nilipigwa hiyo siku, yani ndipo nilipoanza sasa kutoa manini wanasema matatizo yangu sasa ya ndoa sasa kwa washenga hivyo. Lakini si yani nilivyo sasa muuliza kwamba unatakaje, ndio akasema nataka kinyume na maumbile. Kile kitu kwa kweli nilishindwa. Nilipokataa nilipigwa, hakuna rangi ambayo sikuiona. Sikuweza kwenda polisi kwa sababu wazazi wake waliweza kunifanya nini, yani kwa like
kukutuliza
kwamba oh hili jambo si ukienda polisi. Lakini mara ya kwanza mama alisema hivi, mama yake mzazi, hey, mbona mimi mtoto wangu hana tabia hiyo, hivi anaweza fanya? Kwa hiyo pia nataka niseme wa mama wenye watoto wenu wa kiume, hata mimi pia na mtoto wa kiume, msipende sana umemlea mtoto wako akiwa hivi ukafikiri mpaka atakapofika level hii atakuwa na tabia zile zile. Sio kitu kizuri. Unapopata binti tena ni yatima, kwanza yatima ni baraka nyumbani mwako. Kwa kweli kile kitu kiliniumiza sana, nikamshangaa mama. Kwa hiyo kweli sikuenda polisi, sikuenda popote. Ukiangalia familia wako kidogo wako, yani wako juu. Na mwanaume anakuambia ndani, wewe mimi nikutoa tu nikusaidia. Naelewa dhihaka kama hizo. Kwa hiyo nikatulia. Mwaka wa kwanza ukapita, bado mateso yale yale. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu kwa kweli nilishindwa kuvumilia. Kwa sababu ukienda kanisani ni ukirudi ni kipigo, unaanzia kule mlangoni na hakuna mtu anayeweza kuamlia. Hakuna mtu anayeweza kuingia. Akiingilia jirani au mpangaji wetu yani anapigwa mwanzo mwisho na yeye. Mwaka wa tatu kwa kweli nilishindwa, nikasema Yesu, Ninaomba ukae pembeni. Najua nilikurupuka, najua nilikukosea. Yaani niliamka nikaanza kupigana naye mwenyewe kwa sababu sina mtetezi tena. Kanisani ambako nahisi ni kimbilio, hataki tena. Nikasema hapana, acha nipigane. Kweli nilimtandika. Yaani nilimchapa, lakini bado haikusaidia. Mwaka wa 4 ukaendelea, ukijisahau, ukisema ulale, unakuta anataka kukuingia, lakini namshukuru Mungu pamoja na mapito yote hakuwahi hata kufanikiwa hata siku moja. Ulipofika mwaka wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, bado miezi miwili kufikisha mwaka wa 10, ile hali nikasema imekuwa too much. Kwa sababu nilianza kuumwa vidonda kama like umeungua moto kwenye sehemu ambazo ni nyeti. Nikaenda kwa daktari. Daktari yule alikuwa amenizoea, akaniambia mbona hii kitu inawatokeaga watu wanaofanya kinyume na maumbile? Yaani kitu kinasababishwa na haja kubwa. Kila kitu kiliniwazisha sana. Lakini nikaa nasema ila kweli unajua ile unaanza connect dots kwamba kuna siku aliye kusemaga hivi. Basi na mimi sasa nikaanza kuwa macho. Kwa hiyo nikiwa nimelala najua muda wake ni saa 7 ndo anapenda kusumbua, kwa sababu muda mwingi alikuwa anakuambia umgeuzie makalio. Jamani mabinti na vijana, naomba mnisikilize kwa makini sana. Mimi mpaka nilienda kwa daktari nikajua labda nina shida ya mdomo, kwamba nanuka mdomo. Akawa anasema kwamba ugeuke, yani uwe unalala muda mwingi mkono huu. Basi na mimi nikaanza daktari alivyoniambia vile ni kama vile amenifinya nini masikio. Kwa hiyo nikaanza kunotice siku ya siku nikaanza kuona harufu kwenye mapaja, mafuta ya ajabu, yani harufu nyingi za mafuta mbalimbali. Ndio nikaanza na mimi sasa kwamba usingizi wangu silale. Nikaa nalala na visu saa nyingine kwenye mto. Nilifika sehemu mbaya sana. Ndio maana hata nilipofika hapa ni Jehovah Nissi.
Amen.
Ulipofika nifupishe story. Nilipopeleka kwa wazazi wake, nikapeleka kwa wachungaji, nikapeleka kwa wadhamini, akaondoka kanisani. Akasema kwamba hawezi kusali kanisa kwa sababu wachungaji wanataka sadaka. Kwa hiyo nikawa sina mtu tena ambaye anaweza akasema ahendo lile jambo, kwa sababu wachungaji wakasema kama umechoka enda. Kweli mimi nikaona yale maisha siwezi tena. Ikabidi niondoke. Ilikuwa ni mwaka 2018 mwezi wa 7 tarehe 21 siku ya Jumamosi. Niliondoka nikiwa sifuri. Niliondoka na nguo zangu tu na mtoto wangu. Mtoto sikumwacha kwa sababu pia hakuwa na upendo na mtoto wake. Tuliondoka tukaenda kwa bosi wetu, yani bosi wangu mimi, akanihifadhi. Tukakaa pale kwa muda wa miaka 4 bila kulipwa chochote pia na kwenyewe. Sio yule bosi wa kwanza ambaye nilikuwa nimetoka kuolewa, no. Huyo alikuwa ni bosi ambaye ameniajiri. Kwa hiyo nikaa naishi pale na mtoto wangu, lakini akasema yeye atakuwa ananilipa mshahara. Lakini muda unavyozidi kwenda, unajua anasemaga mnyonge hana mtetezi. Yule bosi pia alitumia advantage hii kwamba si hana mtu. Kwa ugali niliokuwa nakula na kitanda nilichokuwa nikilalia ndio ilikuwa mshahara wangu. Kwa kweli katika lile nilivyotoka kwenye lile nilisema hivi, pamoja na moto ninaopitia hapa, silipwi mshahara wowote, sitaondoka mpaka Mungu nimejipata. Yaani nilisema tena kukurupuka sitaki. Nimeolewa kwa kukurupuka, nimetoka kwenye ndoa ile kwa kukurupuka kwa sababu ya zile mateso. Nikasema hapa ni kweli kuna moto lakini sitatoka. Kwa hiyo nikatoka kwenye TAG kabisa. Mimi nilitoka TAG kabisa. Ama kanisa sema nilitoka, nilitamani nikae kwenye utulivu, nikaenda KKT. Pale Ubungo Msewe kwa mchungaji Leonard Kipingu. Hata siku mkienda kuuliza atawaambieni Naomi ni nani. Ndio nilianza kumtafuta sasa yule Mungu wa kweli, kwa sababu mimi sikuwa nataka tena mambo ya mchungaji. Nilikuwa nimeshajeruhika mimi na wachungaji. Sitamsahau babangu mmoja wa kiroho anaitwa Pastor Calbots. Kipindi hicho nina matatizo, alikuwa hajawahi kuniacha. Japo alikuwa hana kitu cha kusema shika, ila alikuwa ananiambia pita hivi, nenda hivi, usimwache Yesu. Yule kwa kweli sitaacha kumtaja. Nikaenda KKT na yule bosi wangu akawa anatamani nisali KKT, hata makanisa ya kiroho. Kwa mimi nikasema Mungu, wao wataenda, wanasema wanaenda kwa mazoezi makanisa, lakini mimi nataka nikuabudu Mungu wa kweli, nataka nijipate, yani nijitafute Naomi yule wa kule kijijini ambaye nilikuwa nimekuja na wokovu ule wa moto, ambaye nilikuwa nikiomba, nikiimba, nikifundisha watoto Sunday school, tunamuona malaika huyu mtoto akiwa anafundisha, namtaka yule. Kwa kweli ndio mwaka 2018 nikaanza safari ya kuanza kufunga, lakini nafunga sijui nafunga kitu gani. Ila tu nikiamka naambia tufunga. Nikiamka naambia tufunga. Hapo vita sasa kwa bosi wangu pale tunapoishi na mtoto wangu tulipopewa hifadhi ni moto.
Nikala kinafunga, nikana ile sauti. Mimi nianza kufunga masaa 2. Si wala siwezi nikwambia eti nimeanza kufunga sio masaa 12, no, masaa 2. Na nilikuwa mnene, nilikuwa na kilo 150. Kwa sababu ya mwili wa mapepo, yani maroho, hasira, kila kitu. 2018 mwezi wa 9 nikawaita watu ambao nilikuwa nina mahusiano nao. Ninaomba niongee ukweli ili mabinti wajifunze kwamba katika kukurupuka hakuna gajibu. Ila utulivu, katika utulivu kuna maamuzi sahihi. Katika utulivu kuna hekima. Na ukipata hekima lazima utaamua katika utaratibu. Niliwaita mimi tayari hapo Yesu kishanikolea sasa. Niliwaita wale watu wakajua kila mtu anatambulishana huyu shemeji na huyu ni shemeji. Haikuwa hivyo.
Naomi, kile ambacho pengine nitakuwa nakielewa ni kwamba mara baada ya kuwa umeondoka kwa mume wako, ulianzisha mahusiano na watu wengine.
Ndio. Hapana, nilikuwa na mahusiano wakati nikiwa kwenye ndoa.
Ulikuwa nao tayari?
Yes, kwa sababu nilikuwa natafuta ile faraja.
Aha, okay.
Yes.
Na alikuwa ni zaidi ya mmoja?
Walikuwa wawili, yes.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo nikaa natafuta ile faraja lakini sikuipata. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 9 mwaka 2018, wakati mimi nimeanza tayari maombi mwezi wa 7 mwaka 2018, nikasema nataka sasa yani niishi ule uaminifu sasa wa kweli kweli. Ambapo kama yule mume wa kwanza alinikuta nikiwa virgin, basi hata sasa natamani niishi yule Yesu. Kweli niliwaita, nikawakalisha, nikawaambia, kila mtu akawa anajua kwamba ninamtambulisha huyu shemeji, huyu shemeji. Nikamwambia jamani, mimi Naomi Leonard leo nimeamua kumvaa Yesu. Hivi vitu vinachekesha lakini haikuwa rahisi. Ila leo kwangu mimi ni ushuhuda na siwezi kunyamaza kusema. Yaani mimi nasemaga mtumishi yote anayeficha historia, ndugu mtangazaji, ana shida.
Kuna shida mahali.
Historia huwa haifichwi, japo inarekebishwa. Unarekebishaje? Unaamua kuendelea kwenda kwenye dimbwi au unatengeneza? Kwa hiyo niliwaita, nikawakalisha, kila mtu aliongea vile alivyoona. Umechanganyikiwa, umekuwa mwehu, umekuwa nini? Kila mtu aliongea, lakini sikujali kwa sababu nilijua natamani nimuone Kristo, nimuone Mungu, wala si mwanadamu tena. Hapo akili ilikuwa imesharuka kwa sababu nishajaribu kujua mara 3. Lakini sikufanikiwa. Na nilikuwa naenda kujiungisha, sio kwamba vile vya kukaa chumbani, sio nachukua maji naweka vidonge, no. Naenda pale hostel pale, najiungisha kwenye masemi. Mtu wa semi anashuka, saa nyingine unapigwa vibao, mwingine anakuonea huruma dadu na nini, anakubeba, anakupeleka mahali, anakaa anaongea na wewe. Kwa hiyo nikasema mimi wala sioni shida nikionekana nimechanganyikiwa na mwanadamu. Nilianza safari yangu ya wokovu, haikuwa rahisi. Nataka niseme kwa mabinti na vijana. Haikuwa rahisi, lakini mimi nilifunga moyo. Katika kila jambo zuri, katika kila jambo la baraka, lazima kuna moto. Siwezi nikamwambia tu hapa nilipo ninang'aa, nina nguo navaa vizuri. Mimi nilifika mahali nakosa hata kiatu. Lakini nilijitafuta, namtafuta Mungu. Sikutaka mchungaji, sikutaka kiongozi. Nilitaka Roho Mtakatifu. Yaani nimsikie, anitengeneze. Kweli nilianza kumuona Mungu kwa njia ya ajabu sana. Nilikuwa natoka natembea kutoka Mabibo Hostel, unajua ile campus ya Mabibo Hostel mpaka Msewe ile kule Changanyikeni juu. Nilikuwa natembea kwa mguu. Lakini mimi ile kutembea kwa mguu mimi nilikuwa nafurahi sana kwa sababu achilia na mambo ya mazoezi. Nilikuwa napata muda mzuri wa kushandarize, wa kuomba. Nataka niseme nini? Katika kila baya linalotokea kwenye maisha yako, usilidefine kwa ubaya, bali ligeuze, lifanye kwa baraka.